Kumbe anakujua bwana.
Wow. Tania. Do it.
Wewe inaonekana ushawahi kwenda da.
Hapana.
Sasa kakujuaje wewe?
Itakuwa kaona picha zangu.
Picha?
Picha.
Kwa hiyo wewe unacheza filamu?
Hapana. Mimi ni most wanted.
Wewe unatafutwa? Umefanya kosa gani?
Kwani kutafutwa mpaka ufanye kosa? Mbona hela inatafutwa?
Waambie vijakazi wako waondoke kwanza.
Okay. Tania. Tenga. Ingieni ndani. Niacheni na mama yenu. Watoto washaingia ndani. Ndio tuongee hapa kwenye maua maua, baby. Baby. Mambo ya mapenzi ni ya kuongea kwenye maua. Tegemea. Yes baby.
Hiki kitu mimi nitakuwa ni mnafiki na ni mzandiki wa afya wa mazingira. Jinsi nilivyokuwa na kuchukulia blaza Kipusa, boss Kipusa, kumbe ni tofauti, maskini ya Mungu. Kweli umzaniaye ndiye, kumbe sie. Yaani jinsi mimi nilivyokuwa na kuchukulia boss Kipusa, nilikuwa najua wewe ni mtu mbaya. Lakini nimetoka huko barabara, jamani, kina mama wanakusifia wewe kaka, unasifiwa jamani, jamani, jamani. Ah, kaka unasifiwa. Eh? Kina mama wanasema kabisa yule ni mtu mzuri, akikukopesha 10,000 riba yake 60,000. Sasa kiwango gani cha pesa ambacho unatoa msaada kwa kiasi hicho watu waweze kuchukia? Unasaidia, unafanya kazi za kibenki, anafanya kazi za kijamii. Sasa mpaka tukakaa kama vijana tukasema jamani, sasa hivi hatuoni sisi faida kuwa na mbunge, ni bora mbunge wetu awe bosi Kipusa, kwa sababu Kipusa anafanya mambo yote yote, jamani, yote.
E bwana, muda mrefu nimekuona umemshikilia huyu kuku, nikasema nikusogelee nikuulize kunani chano? Yaani kuna nini?
Kuku huyu nataka nimfanyie promotion aje kuwa msanii mkubwa sana wa muziki, kwa sababu nimegundua na kipaji ndani yake na ana sauti ya kuimbia. Huyu ndo mpinzani wa Kiba, yani ni role model wake Kiba.
Ah, yani Kiba anamwangalia huyu au huyu anamwangalia Kiba?
Huyu anamwangalia Kiba, hata ile yo huyu anaiweza.
Hebu. Ah.
Ile yo na ile yo Kiba kachukua kwa huyu.
Ah, e bwana, huyu kuku noma. Huyu kuku noma. Kwa hiyo una plani kwanza kumpeleka kwenye studio gani kurekodi ngoma?
Kuna studio hapo nyuma wanapiga picha, au nikishindwa hapo nitampeleka ile studio karibia na vijana.
Kinondoni.
Ile ukitoka Mkwajuni pale studio.
Ah, Kinondoni studio.